Mlinda mlango wa kimataifa wa Hispania David De Gea anatarajia kusajili mkataba mpya na klabu ya Manchester United ya England wiki ijayo. Ni baada ya usajili wa kwenda Real de Madrid kukwama siku ya mwisho wa dirisha la usajili kufungwa mapema mwezi huu. De Gea anajitayarisha kuweka wazi mustakabali wake Old Trafford baada ya wakala wake Jorge Mendes kukutana na kocha Louis van Gaal na viongozi wa klabu hiyo katika uwanja wa mazoezi wa Carrington kwa mazungumzo Alhamisi jana. Taarifa zinasema kuwa mazungumzo yanaendelea vizuri na De Gea atabaki na kubainisha kuwa hana uhusiano mbaya na kocha wake na wala halaumu kwa kukwama kwa usajili. Hivyo kwa sasa amejikita akili yake kuichezea Manchester United kwa mara ya kwanza kwenye mechi ya ligi kuu Jumamosi hii dhidi ya wapinzani wao wa jadi Liverpool kwenye uwanja wa Old Trafford. Uongozi wa Man United umesema kuwa mkataba mpya wa De Gea utaboreshwa na utakuwa akilipwa paundi 200,000 kwa wiki. Kwa maana hiyo, vita vya maneno vilivyotokea kushutumiana baina ya vilabu hivyo viwili vitakuwa vimemalizika rasmi. Na mlango David De Gea hajacheza mechi nne za mwanzo za ligi kuu na nafasi yake ilizibwa na mlinda mlango wa kimataifa wa Argentina Sergio Romero. Na mshambuliaji wa kimataifa wa Ghana Black Stars Andre Ayew na timu ya Swansea City ametangazwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Agosti sambamba na kocha Manuel Pellegrini wa Manchester City. Ayew ni nahodha wa Ghana, amefunga mabao matatu na kuwezesha Swansea City kushika nafasi ya nne ikiwa na pointi 8 katika mechi nne za mwanzo ya ligi kuu sambamba na mshambuliaji mwenzake Bafetimbi Gomis. Nyota huyo wa Ghana alijiunga na klabu ya Swansea Juni mwaka huu akitokea klabu ya Olympique Marseille ya Ufaransa. Alifungia timu hiyo bao la kwanza dhidi ya Chelsea. Na kocha Manuel Pellegrini ametajwa kuwa kocha bora baada ya kuiongoza Manchester City kushinda mechi nne za mwanzo ya ligi kuu na kufunga mabao 10 na kufikisha pointi 12 bila nyavu zao kuguswa. Na Jumamosi ataiongoza timu yake kwenye uwanja wa Selhurst Park kuvaana na timu ngumu ya Crystal Palace. Kocha huyo kutoka Chile amesema ni muhimu kuendeleza staili yake ya soka la kushambulia zaidi na kikosi chake kitaendelea na moto wake licha ya kukiri Crystal Palace timu ngumu kwenye uwanja wao wa nyumbani.
Na mtazamaji.